Ibn Abbas shahada yake iko wapi? Sayyidina Abubakar Siddiq shahada yake unaijua ilikuwa daraja gani? Na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali shahada zao walipata kwa Mtume? Wewe mbona unatoa shahada unafanya bid'a wewe? Unakataza bid'a na unafanya bid'a. Si bid'a hiyo kutoa shahada? Twambieni, Mtume alitoa shahada ya maandishi. Jamani, huyu kafuzu chuo kikuu huyu jamaa cha Madina, shahada yake hiyo atembee nao ulimwenguni, akubalike popote. Shahada kama ile ya Saudia sasa hivi kafanya Mtume, si bid'a hiyo? Alivyoamrisha Mtume hivyo. Mwezi umeonekana ulikoonekana hapa Tanzania, nani anatangaza mwezi? Sheikh Al-Amin bin Ali wa Mombasa katika kitabu chake Hidayatul Atfal, nasema hivi mkapate kurejea. Sheikh Al-Amin bin Ali wa Mombasa, mufti katika wakati wake, katika kitabu chake Hidayatul Atfal asema zikija habari za mwezi tutaangalia zatoka kwa kali. Kama zatoka kwa kali, wajaba saumu ala umumi nnas. Kama yeye kazikubali kali, wajaba saumu ala umumi nnas. Swali ni nani mwenye sharti za ukali Tanzania? Yuko wapi kali aliyetawalia mambo ya Kiislamu? Kali kwa sharti zake za ukali, sio kali lugha. Kuna kali lugha na kuna kali kwa sharti zake, kama sisi kusema nahau. Kuna nahau mfano na nahau ilmu maalumu inaitwa nahau. Kwa hivyo ukitaja nahau nini? Nahau nini? Nahau na nahawa darika ya habibi. Nini nahau hii? Kali nini? Kali ni nani? Kali huyo hakuna Tanzania. Tanzania tunao mashehe wakuu, tunao mashehe wa mikoa, tunao mashehe wa wilaya na kadhalika, na wengine wa humu Miembeni, kisha kama Ayubu na wengine. Hatuna kali ambaye wewe ukiletewa habari hiyo ni lazima kama kufunga ufunge, kama kufungua kufungua. Hakuna huyo kali. Nataka unielewe, huyo kali. Lakini kadhi tu, kadhi kama vile nahau mfano watele, huyo kadhi ndiye huyo kadhi, na huyo kadhi ndiye huyo kadhi. Hata mwalimu pia akishakwenda kufundisha ndoa, kadhi wetu nani hapa? Mba huyo hapa, huyu ndiye kadhi wetu hapa, ni kadhi yule. Kadhi wetu naye hapa tunakuja naye, huyu kadhi yetu atatuozea hapa, ni kadhi yule. Ndio hiyo kadhi nahau. Kadhi nani Tanzania? Kadhi na leo ulimwenguni yuko huo mwezi wa ulimwengu utangazwe na kadhi wa ulimwengu. Yuko wapi kadhi ya ulimwengu ulimwenguni? Yuko wapi? Akaa wapi? Twende. Yametimia masharti yake. Kwa hiyo redio imetangaza kadhi ameuona mwezi au umethibiti mbele zake. Kama ni kadhi, funga lazima au fungua lazima. Kama ni kadhi tu, si lazima kufunga wala kufungua. Lazima ukweli usemwe, wal haqu haqu an yuqal. Sio maneno tu ya redioni. Nini Radio Tanzania imetangaza kula Allahu akbar, Allahu akbar, nini hiyo? Unajua wewe kusoma, unafanya mchezo, unatania dini. Na Al-Amin katika kitabu chake hicho hicho anasema Hii hukmuhu hukmu lkhabar. Sasa kama ni kadhi, huyo kadhi funga au fungua, na kama inatokana mtu mwingine tu, ni kadhi kadhi tu, lakini si kadhi, ni mtu mtu, lakini sio hivyo, fayajibu saumu ala man sadaqahu faqat, kufunga ni kwa yule atakayemwamini tu. Umemwamini shauri yako, hatukuulizi, lakini usituingilie. Kama ni kufunga, funga, shauri yako, umeamini sio? Nani kauona? Sema Radio Tanzania imetangaza. Umeamini eh? Hata kama hujui nani kauona eh? Haya, funga. Umeamini sio? Fungua. Lakini na mwingine naye halazimishi kufunga na kufungua. Sasa wale waliosema wenyewe tumeamini tutafungua, wasipige kelele vinarani, leo Idi, leo kufunga haramu. Hapana, tutawaambia leo Ramadhani kula haramu. Ramadhani leo kula haramu. Haramu ya kula Ramadhani na haramu ya kula Idi, ipi kubwa? Toa hukumu. Anta qadhi. Si kadhi wewe? Si mufti huko uliko hapo kituoni, si mufti? Toa kadhi, toa hukumu ya ukadhi. Haramu ya kula Ramadhani, umekula ndani ya Ramadhani, nini haramu hiyo? Na haramu ya wale ambao wasema wewe wamekula katika wamefunga katika siku ya Idi. Leo Idi bwana, lazima tule. Ni haramu kufunga. Haya, Idi, na kwamba wewe leo ni Idi lakini umefunga, lakini ni Ramadhani umekula, ipi dhambi kubwa? Basi wewe umekula ndani ya Ramadhani, ndani ya Tanzania, wala huko Saudia. Shahidi ni mwezi wa jana, kila aliyeuona. Haiwezekani mwezi ule kwamba umeandama huko, haiwezekani, haiwezekani bwana. Si umepewa akili? Hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, hal fi dhalika qasam. Mungu asema je, kuna kiapo hapo? Lakini lidhi hijr, kwa mwenye akili, kwa mwenye akili mwezi ule wa juzi ule. Tunarudi pale pale, masala khilafia yasiingiliwe, wasitajwe watu kama watoto wadogo na hali ya kuwa ni mashehe. Wana jamaa zao wanaweza kufanya vurugu, mnasababisha vurugu, mtasababisha makubwa. Fungeni midomo yenu mara moja, mtasababisha makubwa. Yatele ya kutajwa, yatele. Oh, suna ya Mtume, suna ya Mtume rakaa 11, hakuswali zaidi ya hapo. Wewe na Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wewe na Umar ibn al-Khattab, wewe mkubwa nani? Wewe na Umar ibn al-Khattab, wewe na Umar ibn al-Khattab, nani mkubwa? Sayyidina Umar ibn al-Khattab anamwambia Ubay, swalisha watu rakaa 20. Na wakapatana ulamau al-Madina na ulamau Makka, wakaswali zaidi ya rakaa 11. Wewe unasema ndiyo suna ya Mtume kuswali rakaa 11. Ina maana Umar ibn al-Khattab na wenzake hawajui suna ya Mtume. Umeijua wewe wa mwaka huu 94. Ndio nini wewe bwana? Ndevu hazitafaa kitu bwana, kusoma sio ndevu. Narudia hili neno sababu sisi tusioweka ndevu tunanyanyaswa. Haweki ndevu, wana suna ya Mtume ni kufuga ndevu tu basi, hakuna suna nyingine mliona, ni kufuga ndevu tu. Ndio suna ngapi mnazivunja za Mtume? Suna kubwa kubwa hamzifanyi. Nazungumza masala ndevu, masala hafifu kabisa, masala madogo ya kuzungumza na watoto wadogo. Nini ya tele ndani ya vitabu, rejeeni tu hiyo Tadhkiratul Huffaz ya Dhahabi, ya tele humo habari ya kufuga ndevu. Ni amri gani? Tulisema hapa ni amri gani? Sema hii ni amri ya Mtume. Basi amri tu, kila amri tu.
Kwa kila amri basi, sio kila amri ndio lazima kusoma ujue hii amri gani, hii amri gani, hii ni ya wajibu, hii ni sunna, hii ni makruhu, hii ni hivi, hii ni hivi, ili uzungumze na watu kwa mustawa wao. Sio watu wanakusikiliza kijilimu kijidogo unababaisha watoto wenzako. Hapana. Toa ilmu watu wasikilize unasema nini, ujibiwe mara moja, wala halichwi. Nini? Kupiga msasa. Tunalinda dini yetu, tunawahami wenzetu wasibabaishwe. Si kila mmoja kwamba kasoma sana, watu wamesoma soma tukiasi kujua swala hivi, saumu itasuhi vipi, lakini sio kila mmoja amesoma kiasi cha kuweza kujihami mwenyewe. Sio kusingetungwa vitabu leo, tumetungiwa sisi. Hao wakaona hebu tuandikeni jamani, hao wenzetu wajao kama tutaandika sisi dini itapotea. Kwa hiyo masala ya tarawih, masala mepesi kabisa, masala basita ya rakaa 11 na rakaa 20. Basi Sayyidina Umar ibn al-Khattab na sahaba wenzake wote wa wakati huo wanapatana, wanaswali rakaa 20. Wewe unatuzogoma sisi huku, msogome Sayyidina Umar, alafu unasema ni mujitahidi tu, yeye si maasum, anaweza akakosea. Sema wamekosea, sema, mbona ogopa hapa? Ungesema wazi wazi, sahaba walikosea. Sema ati mbona wabenga benga, wanaweza wakakosea. Nani hawezi akakosea? Huyo anayemwamini tukitoa mtume na mitume wenzake na Mwenyezi Mungu, nani hawezi akakosea? Ndio unamfuata wewe. Nani? Ibn Taymiyyah ndio hawezi akakosea, sawa? Ila akosea huku Muhammad Ayubu, Muhammad Ayubu akosea. Si haki hiyo, si haki hii. Haki unataka uambiwe ni nani? Kaambiwe Saudia haki, na hapo wataambiwa haki hapa. Lakum dinukum waliyadin. Waislamu msiyumbishwe katika masala khilafia. Sikilizeni sana mashekhe wetu wanatuambia nini. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni wajuzi endapo nyie hamjui. Na ndio wa ulil amri minkum. Ulil amri minkum, kuna ulil amri fi dunya ni watawala. Hawa ni ulil amri fi dunya, tumeambiwa tuwatii. Tuwatii katika jambo ambalo halikhalifiani na amri za Mungu na makatazo yake. Sasa hivi akasema bwana ni lazima unifuate twende. Hewala bwana, muda wa kuwa huko ndako nitawahia dhuhuri, twende. Ulil amri katika dunia. Wa ulil amri minkum fil akhirah, na kuna ulil amri minkum wanawazuoni. Lazima msikilize wanawazuoni wenu wanawaambiaje, la sivyo umejuaje kusali wewe? Ulikutana na mtume? Swala yako wewe umefundishwa ana kwa ana na mtume? Hebu niambie, nani kakufikishia swala yako wewe? Ndio ulil amri minkum. Kila mmoja katika sisi yuko katika ulil amri minkum ya wale wanawazuoni ulama. Anaswali kama alivyoambiwa na shekhe wake, aswali hivi. Shekhe wako akwambia hii ndio Qur'ani hii. Ungejuaje kama ndio Qur'ani hii? Shekhe wako akwambia ndio Qur'ani, ndio msahafu uwe haswa maalifu be hatwende kesho alifataa. Hata wao wanasema ni makosa kusema alifu be. Je, bismillahi majireha? Je, bismillahi majireha ni makosa? Ila kusema alifu be ndio makosa. Waislamu angalieni. Hey, kuna vitu vidogodogo hapa, vidogodogo tu. Hukusoma vinakuyumbisha mara moja. Angalia wanakosea alifu be. Alifu be ndio kama bismillahi majireha wa mursaha. Na imala ziko tele humo. Wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Wa ulil amri minkum. Lazima mfuate nyayo za mashehe wenu, wametoa ndani ya vitabu vyenye kuaminika, sio vya kupapasa papasa, na sio si lazima kwamba lakini msomi huyu mbona hakwenda nje? Ila kusoma tu ndio kwenda nje. Ndio.
Hawezi mtu akawa alimu humu akaaminika ila katoka kidogo, ndio si lazima basi, si lazima. Kwa hivyo ndiyo yaliyotawala katika akili za wengi mazingira hayo, kwamba yule ana shahada bwana, ana shahada yule, kasoma wapi? Azhari, miaka 7, akasoma miaka 7. Esh, 7 sinin, miaka 7. Sasa si karatasi tu lile. Ibn Abbas shahada yake iko wapi? Sayyidina Abubakar Siddiq shahada yake unaijua ilikuwa daraja gani? Na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali shahada zao walipata kwa Mtume? Wewe mbona unatoa shahada unafanya bid'a wewe? Unakataza bid'a na unafanya bid'a. Si bid'a hiyo kutoa shahada? Twambieni, Mtume alitoa shahada ya maandishi. Jamani, huyu kafuzu chuo kikuu huyu jamaa cha Madina, shahada yake hiyo atembee nao ulimwenguni akubalike popote. Shahada kama ile ya Saudia sasa hivi kafanya Mtume, si bid'a hiyo? Ila hiyo ndio yafaa, ila hiyo itakuwa yafaa hiyo, maanake imefanya na mtu ana shahada, akasoma ana shahada anayoyasema yaaminika. Haya umu hayaaminiki. Basi Waislamu, ni vizuri sana tuelewe kwa pamoja kwamba tuna wajibu mkubwa sana wa kuwasikiliza wanawachuoni wetu wanatuongozaje, kwa sababu sasa hivi kuna vikundi vya wahuni vimeingia kutaka kupotosha watu. Haya yote mnayoyafanya kwao bado nyinyi ni mushirikina, makafiri wakubwa, yote hayafai. Sasa ushiriki huu na kina Shekhe Ayubu na kina Shekhe Ali, kina Shekhe Toba, kina Shekhe Kinero, kina Turathi, tukachomwe pamoja na ushiriki huu kama ni ushiriki, bega kwa bega na Shekhe Ali pale. Kumbe wewe una ushiriki, watuambia maulidi, kumbe hafai. Lakini hapana, ni masala khilafia. Huyu kasema hivi, huyu anasema hivi. Msikilize shekhe, wewe huwezi ukafikiria hivyo. Na ni kweli mujitahidi anaweza akapatia, anaweza akakosea, lakini sio sababu ya kwamba sasa usimfuate maana ni mujitahidi aweza akakosea. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anamtuma Muadh bin Jabal kwenda Yaman, anamuuliza utakwenda hukumu kwa kitu gani? Anamwambia nitahukumu kwa kitabu cha Mungu. Mtume anamuuliza Muadhi, kama hukukuta hukumu katika msahafu? Muadhi asema nitatumia sunna. Mtume anamuuliza kama hukukuta ndani ya msahafu wala ndani ya sunna utafanya nini? Muadhi bin Jabal anamwambia Mtume, ajitahidu ra'ayi wala alu, nitajitahidi kwa kadiri ya maoni yangu kwamba hii hukumu hii yafanana na ipi, hii yaonyesha ni haramu kwa sababu ya ile, hapana, hii ni haramu hii, hii kwa sababu ya namna ile, hii ni halali hii. Mtume mwenyewe anapiga kifua cha Muadhi bin Jabal, yasema alhamdulillah alladhi wafaqa rasula rasulillah lima yurdillah wa rasulah. Anamshukuru Mwenyezi Mungu, anasema namshukuru Mungu ambaye kamuwafikishia mjumbe wa mtume wa Mungu kuweza kupatia lile jambo ambalo linamridhisha Mwenyezi Mungu na mtume, jambo la kujitahidi. Mtume mwenyewe kalipasisha, wewe unalivunja vunja hivi hivi tu. Ibn Abbas hana maana yote, jitihadi yake tu nini? Maneno gani ya Waislamu? Msimamo. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi.
على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا قد تعلم بظاهرنا وما كان خافي، والذي به مرض ما له سوى الله شافي. تحت بابك ونبغي ربنا كي لوافي من أعطاك الذي لا شك فيه أو خلاف. تحت بابك ونبغي ربنا كي لوافي من أعطاك الذي لا شك فيه خلافي. لأعطيت أهل ود كل محبوب صافي. يا الله الطف بنا من موجبات التلافي. واكفنا ربنا العصيان يا خير كافي.
Nuru zenye miale, misingi yene ya kale, misingi yene ya kale, tofali siyo jiwele. Allah nalikutoshe jina le, pima utie makele, elimu ile ya pale, elimu ile ya pale, si kama ile ya kule. Allah na shekhe wake ni yule, elimu zake ni zile, kazi some pale pale, kazi some pale pale, sielekee kwa wale. Allah na mashekhe weni wale waliofika kilele, Shehe Seroni wa mbele, Shehe Seroni wa mbele, na wengine wandamile. Allah na wafunzi weni wale, si hisabu kwa vidole, elimu zao mishale, elimu zao mishale, ndiyo waone wagele. Allah baraka zake shekhele ziendele milele, elimu hapa zitele, elimu zitele, wapige kelele.